Moja ya matatizo makubwa yanayokabili maeneo mengi katika jiji la Dar es Salaam ni foleni barabarani. Kumekuwa na mikakati mingi ya kukabiliana na foleni hizi kwa sababu inaelezwa kuwa ni moja ya vyanzo vikubwa vya upotevu wa mapato. Utafiti uliowahi miaka ya karibuni ulibaini kuwa foleni za barabarani husababisha upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 655 kwa mwaka nchi nzima. Hii ni hasara inayotokana na nishati inayotumika wakati wa magari yakiwa katika foleni na muda unaopotezwa na watu wakiwa katika foleni. Kumekuwa na mikakati kadhaa katika ngazi mbalimbali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa kukabiliana na foleni. Lakini katika maeneo mengi bado hali inaendelea kuwa mbaya. Hali ya mambo ni tofauti katika eneo la Tabata ambako jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani katika eneo hilo limefanikiwa kupunguza foleni kwa kiasi kikubwa. Kilichofanywa na jeshi hilo kimewafurahisha watumiaji wengi wa barabara, na wengine wakisema wameondoa kero iliyokuwa ikiwasumbua wananchi wengi kwa muda mrefu. Wakazi wa maeneo mbalimbali wanaotumia barabara inayotokea Segerea na Tabata Kimanga kuelekea Tabata Mataa wametoa pongezi nyingi kwa askari wa kikosi hicho kwa kufanikiwa kiasi kikubwa kupunguza foleni. Mmoja wa wakazi hao, Andrew Msechu, anabainisha kuwa zamani hali ya foleni barabarani ilikuwa mbaya sana kiasi cha kuwalazimu kutoka mapema ili kuwahi sehemu wanazokwenda.
Mimi naitwa Andrew Msechu, ni mkazi wa Tabata na mtumiaji wa barabara ya kutoka Tabata Segerea. Kimsingi ni kwamba kwa muda kidogo sasa hivi naona kidogo angalau tatizo la foleni limepungua kwa kiasi fulani, kwa sababu napokumbuka kama mwaka jana, mwaka juzi na kipindi cha nyuma, hii barabara ilikuwa ni shida sana na foleni ilikuwa ni kubwa sana. Yaani ilikuwa ni kwamba ukifika barabarani saa 12, kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 2 kamili asubuhi, mpaka majira ya saa 2 asubuhi unasogea kwa umbali mdogo sana. Lakini kwa sasa hivi angalau leo nimetoka nyumbani saa 12 kama na robo, nimeweza unaona foleni imekwenda vizuri na nimefika sehemu nilikuwa nakwenda na nimegeuza narudi na kwamba hali haitakuwa ni mbaya zaidi. Lakini zaidi nadhani polisi wa usalama barabarani sasa hivi wanajaribu kujiimarisha na kusaidia zaidi kusababisha hii trafiki ya magari kwenda haraka.
Mkazi wa Tabata Kimanga, Isa Abdallah, ambaye ni mwendesha bajaji, naye anawamwagia sifa askari wa usalama barabarani katika eneo hilo, akisema walichokifanya kimeleta mapinduzi makubwa.
Naitwa Isa Abdalla, natokea Tabata. Mwanzo Tabata kulikuwa na foleni sana, lakini siku hizi askari wanajitahidi, ifikapo jioni, asubuhi, wanajitahidi sana. Kwa sifa hii mimi nataka niwapongeze askari wa Tabata, wako sawa sana na waendelee hivyo na kazi yao safi.
Mwanzo kutoka labda kutoka Bima mpaka kufika Tabata Mataa ulikuwa unaishi inachukua muda gani na sasa hivi hali ikoje?
Tukatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo alafu isitoshe barabara huko ilikuwa mbovu, ikatumika barabara moja. Kwa sasa hivi barabara huko imetengenezwa na huku, kwa hiyo imekuwa rahisi.
Mkazi mwingine wa Tabata ambaye hufanya shughuli zake katika eneo la Tabata Mataa amewasifu polisi kwa kufanikiwa kupunguza foleni hasa wakati wa asubuhi.
Kwa kiasi kikubwa kwa asubuhi, kwa jinsi wanavyofanya wao modification yao kidogo, wanaokoa muda, ni wanafanya kama dharura, yani wanapoita hizi njia mbili inasaidia sana, sio kama zamani. Unakuta kwa muda ule pale mwanzo mtu anaweza kukaa kuanzia Barakuda mpaka hapa, anaweza akachukua hata nusu saa au saa moja, lakini kwa sasa hivi inapita dakika, inachukua ni dakika na Buguruni ishafika. Na kingine ilikuwa kama pale Buguruni pale Mandela Road ilikuwa inajenga katika mambo ya barabara, lakini sasa hivi barabara kidogo inakuwa imeboreshwa boreshwa. Kwa hiyo tunashukuru.
Akielezea sababu ya mafanikio ya kupunguza foleni maeneo ya Tabata, mkaguzi wa polisi Samson Guno ambaye ni mkuu wa usalama barabarani Tabata amesema baada ya jeshi hilo kubaini changamoto ya foleni kwa wakazi wanaotokea Kinyerezi, Segerea, Malamba Mawili katika eneo la Mbezi, Kimanga mpaka Kisukuru, waliamua kujipanga vyema ili kuondokana na kero hiyo.
Labda tu niseme kwamba baada ya kubaini changamoto zilizopo za wakazi hasa wanaotoka Segerea, Kinyerezi, kuna wengine wanatokea Malamba Mawili kwa maana kwamba Mbezi, kulikuwa kuna shida kidogo ya kwamba magari yalikuwa tembei sana. Kwa baada ya kugundua hiyo changamoto, tukaja na mkakati mpya sasa kwamba tunatatuaje hilo tatizo, na mbinu pekee ambayo imetusaidia mpaka sasa kufanikisha hilo na kuwezesha magari kukimbia na watu, for instance mtu anatoka Kinyerezi mpaka hapa anatumia dakika 7 8 mpaka dakika 10 ameshavuka. Tuliamua kwamba sasa tunasafisha njia ya Mandela kwa maana kwamba magari yanatoka Buguruni kwenda Ubungo na Ubungo kwenda Buguruni. Kukiwa kweupe tunafunga. Tunafunga magari ya kwenda Ubungo, lakini tunafunga vile vile magari yanayokwenda Buguruni. Kwa hiyo kunakuwa na room ya magari ya kutoka yanayotoka huku Kinyerezi na Segerea yanayokwenda, kunakuwa patikana room ya magari yao kwenda Buguruni, Tabata Dampo, na mengine yanafilter kwenda Ubungo.
Samson amesema kufanya hivyo kumewasaidia sana kuondoa tatizo la foleni, na sasa kero hiyo itakuwa historia, na ndio maana watumiaji wengi wa barabara hiyo kwa sasa wanafurahia huduma yao bora ya kuongoza magari.
Imetusaidia sana kwa sasa tena tatizo la foleni mimi naona ni historia, kwa maana kwamba watu wanafurahi na watu kwa maana kwamba wateja wetu wanapata huduma bora, kwa maana kwamba wanawahi kazini na hawakai tena barabarani muda mrefu kusubiria kupenya kwenye mataa haya Tabata Segerea.
Dereva wa daladala linalotumia barabara hiyo, Hamad Makene, amesema si siri kuwa askari wa usalama barabarani wamebadilisha sana hali ya foleni katika eneo la Tabata.
Naitwa Amadi Makame, mkazi wa Kinyerezi. Kifupi, foleni kwa sasa hivi kidogo afadhali, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi unaweza ukachukua pengine dakika 45 ushafika Mnazi, kati kipindi cha nyuma mpaka lisali 1.5 ndio unafika Mnazi. Kwa hilo kwa sasa hivi tunashukuru.
Kilichofanywa na askari wa usalama barabarani eneo la Tabata ni jambo linalostahili kuigwa na askari sehemu nyingine ili kuhakikisha kuwa tatizo la foleni linapatiwa ufumbuzi.